Watu ambao wamefaulu katika uchumi wa dunia ni Wahindi, Waarabu, Wazungu. Wamefaulu kwa kiwango kikubwa sana, isipokuwa Waafrika wachache hawajafaulu sana katika mambo haya ninayozungumza. Wahindi mtasoma darasa la kwanza mpaka university na hata yuko chuo kikuu mko nao, lakini wakimaliza chuo kikuu wanaenda kuingia kwenye family project. Wana michongo, wana network hapa Nairobi, Kampala, wapi, dunia nzima. Akimaliza ana join kwenye family project, wana viwanda, walishaanza vizazi huko nyuma. Ndio maana huwezi kukuta Muhindi, wako wengi tu Wahindi hapa, lakini ushamuona Muhindi mwanajeshi? Ulishamuona Muhindi polisi? Ulishamuona Muhindi traffic barabarani? Si. Hebu punga mkono pamoja na mimi. They are many. Wanafanya biashara sana Wahindi. Ushamuona Muhindi au Mwarabu TRA, mfanyakazi wa TRA? Ushamuona? Wao wanalipa kodi sana, lakini hawako huko. Ni watu ambao wana focus. Utakuta kitoto cha Kihindi kikija likizo kidogo chekechea, kipo pale dukani, kinajua kuchoma ubani wa saa 6, ubani wa asubuhi, ubani wa saa 2, kiko na mama yake. Anchokoli chokoli chokoli, anchokoli chokoli chokoli, anchokoli chokoli, hivyo. Wewe baba yako akitaka kukupa hela, anachukua wallet, alafu anatafuta kwanza chobisi kwanza kidogo, mpaka aende ajifiche pembeni, kama ni kwenye koti anahesabu. Na wazee wengine kama vidole vyao vina mapepo, akifanya hivi anajua hii jero, hii buku, hii. Kwa anafanya hivi anachomoa. Mama naye ana kipima joto, ana pochi yake ana kipima joto. Ukimwomba hela lazima atafute namna ambavyo atafute kuficha kwanza, ahesabu. Yaani mtoto wako anakuomba hela unampa kwa kificho. Huo ni uenda wazimu. Kuna wengine mko hapa mpaka chuo kikuu mnalipiwaga hela kweli. University almost ada ni shilingi milioni 2 per year, na wazazi wako wanakulipia ada, lakini haujawahi kuhesabu shilingi milioni 2. Hata nikiwaambia msimame hapa, mtu ambaye umeshahesabu hela 1 2 3, 1000, 2000 mpaka zikafika milioni hivi ukazihesabu. Yaani nikiwaambia msimame hapa ni wachache. Lakini siku ambayo wazazi wenu hawana hizo hela, wanawalipia. Hata siku anakwenda kulipa ada, anaweza akakwambia hebu hesabu hizi hela kwanza, baadaye nitakwenda kuzipeleka benki. Lakini sio hivyo. Mwanafunzi wa chuo kikuu unaweza kupeleka pesa benki mwenyewe, uanze kujua hata benki kukoje. Lakini wazazi wenu, Mungu wa Israeli, nilishawahi kuambia, lakini kama wazazi wenu wameharibika, ninyi hamtaharibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kwa sababu lazima hata mtoto ajifunze kuhesabu hela jamani. Lazima utengeneze family project. Kwa hiyo ajira za Waarabu, Wahindi, Wachina, Wazungu ni endelevu. Na ndiyo maana hata wewe unasoma degree yako unategemea ukaajiriwe kwao. Of course, kwa sababu serikalini wa Tanzania ni milioni 60, karibu sasa inafikia milioni 60, ajira ni 600,000. Haina uwiano. Kwa hiyo milioni 60 kwa 600,000, what is that? Kwa vyovyote vile lazima uende kwa watu walio practice hiyo family project idea ambao wameanza zamani, Wahindi, Waarabu, Wachina, Wazungu, ndiko unakotegemea kwenda kufanya kazi. Mpaka lini? Lakini lazima uanze kutengeneza family project. Lazima utengeneze family project kabisa. Lazima, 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 lazima utengeneze family project. Uanze kumwambia Mungu family project. Lazima, lazima.